Mtaona wenyewe. Na hii ndiyo Simba Sports Club, pamoja na hila zote, pamoja na figisu zote, vita nyingine tumeshinda. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, mtazameni wenyewe.
Mambo vipi wanasimba? Kuwapa habari njema, nipende kuwapa habari njema wanasimba wote. Ni mimi kijana wenu, mchezaji wenu Selemani Mwalimu Abdallah aka Gomez. Nitakuwepo katika msimu huu wa 26 27. Ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
A few moments later.
Ah, jambo dogo sana hilo.
Ni dogo kivipi?
Jambo dogo mno, wala halipaswi hata kuliongelea.
Wanasema wamejua walikuwa na taharuki.
Hakuna taharuki yoyote. Hakuna taharuki.
Wako vizuri.
Ya mchezaji gani? Yaani jambo litaharuki Simba? Selemani Mwalimu? Ah. Yaani mchezaji kumlipia bilioni 1 kwa mkopo? Simba haiwezi kulipa vitu vya hewa.
Kwa hiyo taharuki
Ni yale maneno yaliyotoka baada ya jitihada kufika mwisho. Ni ile kauli ya yule sungura aliyeshindwa kuchukua ndizi mbivu kususa baada ya uchovu, sizitaki mbichi hizi, ila moyo na muuma. Sura sio roho, maumivu yake hayaonekani. Wakazi gani kwetu, ile hali tumekubaliana kuwa tumeshinda vita, maendeleo hayana chama, lakini bilioni haikufika. Lakini kuna wakati maneno machache yanaweza kufunua mengi kuliko mkutano mzima. Ukisema mfuko hauwezi kubeba thamani ya mtu, huenda mfuko ukawa na mipaka, ila si lazima mtu awe na thamani. Maana yake wakati mwingine tunaposhindwa kufikia malengo fulani, tunaanza kuita mlango huo hauna maana. Hapo ndipo ulimi unapokuwa mfariji wa moyo uliopigwa jiwe la kushindwa. Mtu aliyekuwa akitamaniwa jana anageuka ghafla kuwa mzigo leo, si kwa sababu amebadilika, ila kwa sababu safari ya kumfikia imekuwa ndefu kuliko ilivyodhania. Na hilo ndilo jambo linalouma zaidi kwa wanaoangalia mpira kwa macho ya utu. Mchezaji si gunia la viazi linalopimwa kwa bei yake pekee. Nyuma ya jina kuna miaka ya mazoezi, jasho, majeraha, familia, ndoto na safari ndefu ya kutafuta nafasi. Kumtazama mtu kwa hesabu ya fedha pekee ni sawa na kuhesabu kivuli cha mtu bila kuuliza mizizi yake inachota maji kutoka wapi. Soko lina bei, ni kweli, lakini heshima ina thamani yake ambayo wakati mwingine haikai kwenye karatasi ya mkataba. Na pengine hapo ndipo majukumu ya mpira yanapoanza kutembea bila viatu. Wapo watakaosema walimpenda, ila bei ilikuwa ni kubwa. Wengine watasema walikuwa tayari, ila mazingira ya kuruhusu. Kesho ukimwona akifunga dhidi yao, utasikia watu wakinong'ona kwamba alipaswa kuwa hapa. Na hapo ndipo sungura aliporudi chini ya mti na kutazama ule mzabibu kwa macho mengine. Si kwamba tunda limekuwa chungu, ni kwa kuwa mkono uliokuwa unalifikia ulifika mwisho wa nguvu. Kwa hiyo kama safari imefika mwisho, basi kila upande ubebe heshima yake. Yaliyopita yabaki kwa biashara na si chuki. Ushindani ubaki uwanjani na si kwenye utu. Maana katika mpira fedha zinaweza kumleta mchezaji, lakini tabia ndiyo inayobeba jina la club. Leo unaweza kusema hawezi kumudu, kesho ukamkuta mtu huyo akiwa sababu ya wengine kufungua pochi zao kwa heshima. Na hapo ndipo historia itakapocheka kimya kimya, kwa sababu wakati mwingine kile ulichokidharau kwa kushindwa kukipata ndicho kesho kitakachofanya ujiulize ni kwa nini haukufanya nafasi jana kumpata. Selemani Mwalimu atasalia kuwa mchezaji mzuri. Kama Simba wangebaki naye ingekuwa ni sherehe, na Young Africans kumpata ni mafanikio. Maswali mazito yanabaki kwake. Je, heshima ya Yanga ataibeba vipi? Na atalipa vipi kisasi kwa Simba wanaomuona leo kwamba ana thamani? Sungura anasema hazitaki hizi mbichi. Mimi Kanyasi nasema kama mna pa kuzipeleka nileteni mimi.